Wanadaiana. Kama umeshindwa kumlipa Baleke tena mkongo mwenzie, hivi Baleke atamwacha ndugu yake aingie kwenye shimo? Eh?
Hawezi.
Anaweza kumwacha ndugu yake mkongo mwenzie aingie kwenye shimo na anajua hawa dhuluma. Kina Max Nzengeli anaweza akamwacha nani Mpanzu aingie kwenye shimo. Kama milioni 240 mpaka leo kulipa utaki. Ugomvi mkubwa mpaka leo, mpaka FIFA kesi imefika. Utaweza bilioni 1.7 aliyotoa Simba? Ila waje, sitawauzia. Sio kwa biashara. Waje mezani kama wanamtaka nani? Wanamtaka Mpanzu.
Mko tayari kumuuza JB?
Sio wanakuja na hela, mpira ni kuuza, kununua na kukopa. Sasa kama wamekuja wametuzidi dau, tunawauzia, sisi tunatafuta, sisi tuna jicho, sisi tuna maskauti. Kuna magoli pale anaangalia sasa hivi ana wachezaji kibao kichwani.
Thamani yake ni kama kiasi gani?
Bilioni 2.5 waleti.
Bilioni 2.
0.5. Yaani hapo tutakuwa tumeongeza milioni 800 tu. Sasa milioni 800 uipate kwa nusu msimu. Si umeelewa? Simba wana hatari, Simba wana balaa. Umeelewa? Simba wana hatari, Simba wana balaa. Simba mabosi wengi, kuna Azim Dewji. Mzee anaipenda Simba mpaka anaumwa. Gari anayotembelea tu peke yake milioni 900 mpaka bilioni 1 VAT.
Na kaenda bwana Morocco.
Na ameenda Morocco. Yule ukimfuata ukimwambia bwana nataka chuma hicho hapo, wewe unaweza ukamchukua Mpanzu wewe na mabosi wale. Ule ukoo wa Dewji una hela, ukoo wa Dewji unaipenda Simba.
Wakimshikilia mchezaji basi kumwachia ni ngumu sana.
Amwachii, ukiona amemwachia jua ameisha, si kama Chama. Kwani tetesi za usajili Chama tangu anakuja Simba, walivyomwona kawika tu wakaanza Chama, Chama, tumemsajili Chama. Wewe umesahau mpaka Mwakalebela akataka kupelekwa nani FIFA. Akaomba radhi, unakumbuka? Hawa akili zao haziko sawa. Mchezaji unajua ana mkataba, alafu unaanza kuanzisha propaganda za ajabu. Matokeo yake Mwakalebela alitaka kumkuta yaliyotaka kumkuta. Akaomba msamaha, akaomba radhi. Simba wakamsamehe. Chama yule amemweka mdomoni miaka 6. Si umeelewa? Miaka mingapi? 6, misimu 6. Kila mwaka wa usajili ukifika, Yanga anakuambia anatangaza Chama wa kwao. Ligi ikianza wanamleta kwa mkopo Simba miaka 6. Tumeshamchoka, tumeachana naye, ndo akaenda wamebeba. Kwa hata huyu sasa tetesi wasubiri miaka 6 7 watamchukua Mpanzu.
Vipi sakata la Fei Toto GB 64? Wana Simba wengi ni kama wanamtamani sana kuingia katika klabu yenu.
Faisal Salum, hakuna timu isomtamani Faisal Salum. Isipokuwa Simba sasa hivi wako mbioni na wako kwenye mazungumzo na nani? Na Faisal pamoja na Azam. Faisal anakuja Simba. Hasa unafikiri atachezea timu gani?
Nasikia na Young Africans pia wanamhitaji arudi vijana.
Hawezi kurudi pale. Yanga wamemuita mama yake Faisal andazi. Anamlisha mwanae ugali na sukari, wana njaa. Hapo leo Faisal arudi Yanga. Si atakuwa akili ana. Mpaka Faisal anahojiwa anasema afadhali unitukane mimi kuliko kuitukana pepo yangu. Pepo yake maana yake mama yake. Kwa sababu pepo za wanaume ziko kwenye minyayo za nani? Za wazazi wao. Sasa wewe umetukana pepo yake, afu leo arudi, si atakuwa analana yule. Faisal hawezi kurudi Yanga. Serious nakwambia. Mimi kaka yake naongea naye, baba yake wa kufikia naongea naye. Ni marafiki zangu. Faisal hawezi kurudi Yanga.
Kabisa hiyo.
Yaani hawezi. Kuna swaiba wangu mmoja yuko Marekani anaitwa Mr. Kennedy. Kennedy yeye yuko United States of America. Alikuwa na wasiwasi sana kuhusu swala la Mpanzu. Namwambia, yani anywe mtoli nyama atazikuta chini. Ale kwa kutulia, ale ashibe. Yaani Mpanzu ni mchezaji wa Simba miaka 2. Tena sasa hivi akirudi huko akishamaliza finali anaongezwa miaka mingine 2. Atakuwa na miaka 4.
Mimi sina, nataka turudi hapa sasa. Klabu yako ya Simba Sports Club imekwisha kuwa pipa na imekwisha kuwasili pale nchini Morocco. Unaiangalia fainali hii ya kombe la shirikisho kwa jicho la namna gani? Kwa maana ya kwamba mnyama Simba anaweza akafanya vizuri nje amini pale Morocco?
Unajua watu wengi hawajui nini maana neno game approach. Si umeelewa? Game approach maana yake ni ile ni well planned. Si umeelewa? About the match. Si umeelewa? Yaani ni plani iliyowekwa kuhusiana na mechi husika. Plani ya mechi ya ligi ni tofauti na plani ya mechi ya nini? Ya nusu finali. Plani ya nusu finali ni tofauti na plani ya nini? Ya finali. Finali inakuwa na plani yake. Si umeelewa? Na finali huwa haina goli nyingi. Yaani usijidanganye hata siku moja, mechi ya finali ni finali. Usimwangalie Berkane Kamfunga sijui Klabu Constantine goli 4. Basi ukajua atamfunga Simba eti goli 4. Kamfunga Stellenbosch kwenye makundi goli 5. Basi atamfunga Simba goli 5. Mpira upo hivyo. Si umeelewa? Yaani mpira uangaliwi eti timu fulani kamfunga fulani na timu fulani atamfunga fulani. Mpira huu haupo. Kila mechi ina game plan yake. Kila mwalimu, kila timu ina benchi la ufundi lake. Kila benchi la ufundi lina game plan yake. Kwa hiyo game plan atakwenda nayo kule Simba. Usishangae tukarudi hata na sare.
Sare itakuwa na faida sana kwa mnyama.
Na atawashangaa wale Berkane. Watawashangaa kwa sababu Berkane mwenyewe anajua Simba vizuri. Simba tayari tushatengeneza standard ya kucheza na klabu yote barani Afrika. Ukanda wa unafu msimu huu tumeingia mara 4. Tumeingia na El Hilal Tripoli.
Na alikuwa mpinzani mgumu kweli huyo.
Tumetoka na bila bila pale pale kwao. Uwanja uko full house. Tumeingia tena na klabu Constantine katufunga 2-1. Tumetangulia siku kupata goli. Uwanja uko full house. Tukaingia na SS Faction. Uwanja uko full house. Si umeelewa? Tukawafunga pale pale nyumbani kwao. Alafu tukaingia tena na Al Masry ndo katufunga 2-0. Kwa mechi 4 tumesuluhu 2, tumeshinda 1, tumefungwa 1. Walipokuja huko wote hapa wamefungwa. Mmoja kana chuma 2, mwingine chuma 2 bila, mwingine chuma 2 bila, mwingine kana 3. Huo ukanda wa unafu ambao ni nini? Ndio ukanda wa mpira wa Afrika.
Mpira uko kule.
Kwa hiyo tumecheza mechi 8, katika mechi 8 tumeshinda mechi 5, tumesuluhu 2, tumefungwa 1. This is Simba Sports Club. Si umeelewa?
Unaelewa vizuri?
Sasa wewe ndugu yangu, wewe unitishe mimi. Mimi nina timu ya namna hii.
Kwa hiyo
Na ukirudi msimu wa mwaka jana, ukanda wa unafu tuliingia tena mara ngapi ukanda wa unafu? Mwaka jana tumeingia tena mara 2. Tumeingia na Wydad katufunga goli 1-0 tena kwa shida. Tukaingia na Nation ndo katufunga 2-0. Msimu wa nyuma yake tumeingia tena pale pale Morocco na Wydad robo finali tumetoka kwa mikwaju ya penalti. Sasa wewe Simba ni timu ya aina gani wewe? Wewe mpaka mwana Simba ukae wewe unaogopa. Mimi sasa hivi ni tarehe 24. Umeelewa? Na kwenda zangu kuangalia pambano la ngumi, kwenda kumsupport tu Kiduku na Maxa na ni Mafia Boxing ndio ameandaa ile pambano. Tarehe 20, pambano likisha saa 9 mimi naamkia wapi? Naamkia wapi? Uwanja wa Taifa tarehe 25. Yaani tarehe 24 ni mkesha. Mafia Boxing wameamua waandae pambano kwa sababu ya Simba tarehe 25. Kwa mwana Simba atakayekosa kwenye mkesha huu ni sawa sawa wewe hujaenda kwenye shughuli ya dada yako, yani mnaamkia mkesha kuamkia kesho yake. Kwa hiyo mkesha wetu sisi ni wapi? Viwanja vya Kijitonyama. Tunaenda kukesha kwenye box, tunaenda kumsupport Twaha Kiduku. Umeelewa? Idi Kialali wanapigana, ni Watanzania wanapigana na mabondia wa nje. Wanatetea nini mikanda? Si umeelewa? Tukitoka hapo ndo tunaamkia uwanja wa Taifa finali. Sasa Twaha Kiduku kashampiga mtu pale, rafiki Simba atafanya nini? Na mbeba rafiki yangu Twaha Kiduku tunaenda naye uwanja wa Taifa.
wapinzani wao wanasema kwamba fainali hii RS Berkane anakwenda kuimaliza pale pale.
Wapi?
Anaimaliza Morocco, itakuwa ni moja tu, yani huku hamna kitu.
Ataimaliza Morocco? Siso wao.
Eh?
Siso wao.
Nyinyi?
Siso wao. Walikuja klabu Constantine na MC Alger. Wote watoka ligi. Klabu Constantine kacheza chuma ngapi? Chuma 2. Hapo MC Alger na Yanga ilikuwaje? Sisi na wao tofauti. Umeelewa? Wao walicheza fainali hapa hapa walifungwa 2-1, wakaenda wakashinda kule 1-0 kigoli cha penalti. Kwa hiyo wao wasitufanishe na sisi. Sisi tunajua kucheza haya mashindano. Sisi utaona, nakwambia Simba ni bingwa.
Simba
Simba bingwa.
kombe la shirikisho hili.
Simba bingwa. Kafu mwenyewe yuko wazi Simba awe bingwa. Haiwezekani timu imeshaingia kwenye top 4 ya Afrika alafu hajawahi kuchukua kombe. Lazima mwaka huu tuchukue kombe. Na tukishachukua kombe tunakaa nafasi ya 3. Si umeelewa? Kwa hiyo Simba ni timu iliyoandaliwa na Kafu. Kwanza tunatoa marriage kubwa kwa wadhamini wao. Kwa mwana Simba usio na wasiwasi na Simba. Yaani yule pale pale sare au katufunga sana goli 1 au 2-1. Kwanza yule aweza akatafuta goli nyingi. Akifunguka atafute hizo goli 4, sisi tunapata 3. Yaani ile forward ya Simba ile keji iliyokuwa juu pale, ongezea na Mutale. Sasa hivi inaitwa Kejima, sio keji tena.
Hebu tupe kirefu chake kwanza.
K ni Kibu Dennis. Si umeelewa? Si umeelewa? E Elia Mpanzu, J Joshua Mutale, Si umeelewa? Alafu kuna A pale Ateba. Alafu M pale kuna Mutale Kejima. Asa ile Kejima mbele pale utoke salama wewe.
Mutale huyu unakwenda Mutale.
Nakwambia Yanga afadhali wangecheza ile mechi siku zile tarehe 8 kabla Mutale hajafunguliwa booster.
Ile tarehe 8 bora.
Sasa wao walikuwa wanamogopa Mpanzu na Kibu, sasa hivi ameongezeka Mutale. Kaongezeka na nani? Jinchazi au akapiga hat-trick. Huyo Mukwala ndio usiseme, yani Simba yote pale mbele sasa hivi ni balaa tupu. Si umeelewa?
Kwa vizuri.
Kwa Yanga kama alikuwa anamogopa Mpanzu, Mutale naye kaingia. Sasa unafikiri ataleta timu. Umeona Mutale Budo yule?